Asifiwe. Na wasalimu katika jina la Kristo. Mjambo. Let me try to get a little bit down. Nataka kuwaomba kwa heshima tukae tafadhali. Basi kwa sababu I want to be a little bit time conscious. Mama pamoja na familia nzima, kanisa la Eldoret Baptist Church, majirani wote ambaye tumekuja hapa, wahudumu kutoka sehemu zote, nataka kusema Bwana mwingi wa faraja atufariji. Tutaweza sema kuanzia asubuhi hadi jioni, but there is one thing I know for sure. Bila Mungu kufariji, kazi yetu itakuwa ni bure. Ndio sababu tuwasema wacha faraja za Mungu ziwatoshe. Let God's grace be sufficient. Ninajua ni wakati mgumu, lakini Biblia inatusaidia kujua kuna wakati na majira ya kila jambo, na wakati mambo yaliyotokea Mungu alikuweko and was still in control. Ni ngumu sana kama mpendwa ameondoka kuambia yule ambaye mpendwa wake ameondoka ya kwamba we should be thankful. Saa zingine ndio ni rahisi kusema. I have been preaching kwa muda, alafu naambia watu ya kwamba hii maneno hii ilianza zamani, ilianza na Adam na Hawa. Wahubiri, as much as we may be doing so, inaanza na yule kwa
It is always new. Death is always. Jambo moja ambaye ndio nimepita kando hivi kusema, nitakaposema jambo inayonipendeza kwa huyu shujaa amelala ni jambo moja. Alikuwa kazi shambani mwa Bwana, akaondoka nyumbani, akatoa mpendwa wake nyumbani, akamwingiza shambani mwa Bwana, akasema, "Now is my time to rest." Akasema sasa ni muda wangu wa kupumzika na kwenda sweet home. Hivyo wapendwa, mtumishi wa Mungu alimaliza kazi yake. Akitoka shuleni kusema, "Mama, one thing you should know, endelea na ushirika." Na akawacha wale waliokuwa shuleni, endelea na kazi hii with the Great Commission. Na ninajua kuna aliko sasa anasema, can everybody say the Great Commission must continue? Yeye ametenda kazi nyingi. Swali nilikuwa najiuliza wakati shuhuda zinatolewa from every corner, from the Christian perspective, kutoka sehemu ya Ukristo na kutoka sehemu ya community. I was saying, na ikiwa it was me, kuna watu watasimama na kusema I even touched them outside the Christian life. Sijui kama ulichukua hiyo, mimi nimechukua hiyo sehemu yangu. Let us touch humanity tukiwa sasa. Na nataka kushukuru mama na Reverend Zacharias. When I was in such a situation, you made sure you spend your time, your energy, and everything with us. For a period of 2 weeks, mulikanyaga eneo hile. That's why I couldn't miss to be here. Mimi hakuna kitu nimefanya, mimi ni deni nimelipa. Mtu akilipa deni, mnashukuru yeye kweli kwa kulipa deni? Mimi ni deni nimelipa. Oye, you spend your time, your energy, your everything encouraging me, standing with me in those dark days. And may we Stand with others for our tomorrow. Sijui hiyo sijaiweka vizuri. Tusimame kwa wengine kwa kesho yetu, kwa sababu kila mmoja wetu tuna kesho. Shujaa amepumzika. Sitaki niende hadithi mingi. He has done a lot. I was his student and then he mentored me and baadaye ndio ninasikia I did this and that. It is not me, it's him who mentored me. Yeye ndiye alianza kwanza akanifundisha katika shule ya Biblia, ndio hiyo njia ikakuja kupatikana. Angalikuwa bila kunifundisha, basi hiyo njia ya ng'ambo ambayo mumesema haingepatikana. So I owe him every kind of respect. Nimesikia wengi tukisema he has done this and that and that. Allow me to say this. Bishop amefanya mambo yale yote tumesema, masaa yote ambayo tumesema, alinyang'anya mke wake masaa angekuwa karibu na yeye, to come, to stand with her, to stay with her, akatupatia hiyo masaa kutufikia kwa kuwa katika Bible schools, kwa kutembea nchi hizo zote. Hivyo mama, asante. Mama angekataa, angeenda Nandi once, alafu baadaye mama amwambie you can't keep going to Nandi every now and then. Mama alimset free, akamwambia kama ni huduma fanya. Hivyo mama, you have a very special part kwa kazi hii. Alinyang'anya watoto wake masaa, ile kitu angepatia watoto wake in the form of food, he gave it out to others. Hivyo nataka kushukuru watoto wake kuvumilia hiyo njaa ya siku hiyo ili injili iendelee. Asante na asante. Kanisa, nataka kusema asante kwa kumupa yeye nafasi kwenda katika Kenya na outside Kenya. Tumehubiri na yeye even outside the country, this country, and it takes a sacrifice kuwacha kanisa ila ambayo its local church na kwenda ni kanisa. Asante kwa kumpatia hiyo nafasi. Father, may God bless you. Like I said the other day, mara nyingi tunasema tumepoteza, hatujapoteza. A case like this is a win-win situation. Hatujapoteza, no way. Yeye ametumia muda wake properly. Ninajiuliza na mimi muda wangu nimeitumiaje? Sitaki wewe, mimi ninajiuliza. It's up to you. Ukiona ujiulize, jiulize. Sio lazima uwe mhubiri. Soul winning doesn't need a preacher. Hivyo wacha tutumie muda wetu vizuri, ili mambo yanapofika mwisho tutaweza sema tumepiga vita vilivyo vizuri, imani tumeilinda na tumepata ushindi. He has already graduated kutoka hii hali tunasumbuana. He is on another level. Niruhusu basi niseme mambo machache, na sio yangu, ni mambo ya Mungu. Na mambo haya nataka tuone Biblia inasema nini katika kitabu ya Wathesalonike. Kitabu ya Wathesalonike, enda pamoja nami mlango wake, na hiyo iliweza kusema na familia, and I want to dwell on that part because it's a very special part. Wathesalonike wa kwanza mlango wake ni wa 4 na somo lake ni la 13. Nataka kumuomba Missionary Mungai aombe anaposoma.
Basi tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, twakushukuru, twakuinua kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa umbali umetuleta siku ya leo.
Baba, tumeona uwepo na mkono wako ukiwa pamoja nasi. Sasa Mungu, twaingia katika neno lako. Neno hili Baba wetu ni wewe wataka kunena pamoja na mioyo yetu. Wewe Mungu wetu, tangaza neno, tembea ndani yetu, ili Mungu wetu neno letu likawa faraja kwetu na likawa msimamo kwetu na likawa kesho yetu. Unapomtumia mtumishi wako Baba wa mbingu, kumbariki Mungu, nyosha mawazo yake akanena iliyo yako, ili Baba wetu kaweza kufikia watu wako. Uinuliwe na utukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba yote kwa imani katika jina safi lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Basi neno la Mungu linasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Na Bwana abariki andiko lake. Wapendwa, mambo haya yamesemwa na mwanadamu kama mimi na wewe. Si Yesu amesema mambo haya, bali ni mtume Paulo ameyasema. Paulo alikuwa mahali akaona situation kama ile tuko ndani siku ya leo, akaona watu wako na huzuni, machozi yanatiririka, watu wanajiuliza maswali, kwa nini ameondoka kwa wakati huu? Kwa nini jambo hili ngumu limetutokea? Na Paulo alipokuwa katika hiyo hali, akatazama Wakristo na akawa na himizo, akawaambia tusije rudia pale, mtumishi wa Mungu. Paulo akawa na mambo haya ya kuyasema.
Anasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti.
Anasema hivi, sio hataki tujue, anataka tujue habari hizo, lakini kwa njia tofauti na vile ulimwengu inavyojua. Ulimwengu kila wakati inalia tumepoteza. Na Paulo alipoangalia Wakristo akawaambia Wakristo ni heri wajue ya kwamba huyu ambaye amepumzika, yeye imekuwa ni usiku na kutakuwa mchana wake, na itakapokuwa mchana, parapanda itakapopigwa, yeye pamoja na watakatifu walioko katika kaburi zote watakuwa wa kwanza kumulaki Yesu mawinguni. Haleluya! Imagine you have been given position one. Hey, preachers, ukiambiwa kule kanisani, let me take my personal example. Nikiambiwa kule kanisani, "Pastor, leo umehubiri, mahubiri yamenigusa sana," I just walk home a very comfortable person. Hapa sasa, tazama, huyu mtumishi wa Mungu amepewa namba moja. Yeye na bahati waliolala watakatifu watakuwa wa kwanza kumulaki Kristo Yesu. We take the second slot. Ndio Paulo akasema mambo hayo akiambia Wakristo, as much as kuna huzuni, kuna tumaini, kuna tumaini. I don't care what time I leave this nation or this planet Earth. Jambo moja ninalolijua, nikiondoka kabla ya kurudi kwa Yesu, I have been graduated to another level. Hello? Reverend Sami, ulipoamka si ulitafuta utavaa nguo gani ile tamaji na mwili? Halo? Na wewe mzee wa kanisa hukuangalia kama tai na maji na nini? Sasa nikitoka katika huu mwili nikienda mahali pengine, I don't need to search for what I dress. Sitafuti, sikumbuki, hakuna kasukari, hakuna kamafuta, hakuna mboga, sihitaji nyama. Nitakuwa mahali pazuri. Hapo ndipo huyu askofu alipo sasa. No pain, nothing. Kuna rafiki yangu mmoja tukitembea na yeye huwa tunaweka sweets kwa mfuko. Ikifika masaa tunatupa kamoja kamoja, sio sweets za kawaida, dawa. Kule juu mbinguni penye ameenda hakuna dawa, hakuna hospitali.
Kuna mmoja niliona pale akipanguza viatu namna hii kwa sababu kulikuwa na vumbi. Kule huyu shujaa ameenda, streets are made of gold. Kila siku nikiamuka najiuliza nitapataje ile Pastor Moses amenifundisha hiyo lugha, ameniambia kuwa na float. Sasa nikamuuliza Pastor, what is a float? Atakuwa na pesa na senti ndio float, lugha zao hizo. Rafiki ya Reverend Zakaria. Kule mbinguni streets zimeundwa na pesa, kwa sababu hatuhitaji pesa, haina maana. Shujaa ako pale sasa. Ndiyo sababu Paulo akaambia mkutano kama huu, na leo hii, na Paulo alikuwa akiambia kanisa la Galatia, mpendwa ambaye waliamini lazima alikuwa ameenda mbinguni, na kanisa ilikuwa imesangana huzuni. God, why did you do this? Kwa nini Mungu sasa? Katika hiyo hali, wakati Paulo aliposoma, their body language, huzuni ya mwili yao na uso, Roho Mtakatifu wa Mungu akaingia ndani ya Paulo, akaambia Paulo, nena maneno haya na kanisa hii ya Galatia. Wapendwa, ulimwengu yaweza kulia, lakini wewe na mimi tuna tumaini ya uzima wa milele. There is life after death. Besides the grave, there is life. Paulo mwenyewe alisema mambo hayo. Ni kwa nini Paulo alisema mambo hayo? Kwa sababu Paulo kusema mambo hayo, Paulo alikuwa amesikia maneno ya Yesu. Wakati Yesu aliposema msifadhaike mioyoni mwenu, katika kitabu ya Yohana mlango ule wa 14, Paulo alikuwa amesoma na alikuwa amesikia sauti ya Yesu. Ndiposa akaambia kanisa hiyo ya Thesalonike ya kwamba you have no reason to grieve as the world. Halo, wanaume tuko? We die many times before we were dead. Nikiwa kule kwetu sijui hapa, wanaume wa hapa sijui habari zenu. Najua habari ya wanaume kule kwetu. Ukiwakuta atakuambia mimi ni mwanaume nalia ndani, anza kulia nje. Hiyo ya ndani itakumaliza. Si Paulo alikuwa amesoma habari ya Yesu, alikuwa amesadiki maneno ya Yesu ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu. And why? Yesu, imagine, anaambia watu wanalia, msilie. How Jesus, we have lost a loved one. Mpendwa wetu ameondoka, unatuambiaje tusilie? Yesu akawaambia, sababu ambaye nao nifanya niwaambie msilie ni hii, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Haleluya! He has occupied his place. Juzi vijana wanasema we are occupied. Yeye ameoccupy in heaven his place. One of the mansions ameipata. I'm looking forward to meeting Paul and asking, hey Paul, tell me what was the reason. Ulikuwa na nguvu kiasi gani wewe na usomi yako yote unachapa kiboko 39 na unaendelea na Injili? Nitarudi kwa Sila. Sila, ni nini iliyekutuma ukaomba mpaka milango ya gereza ikafunguka? Those are the guys I'm looking to meet. He's with them now. He's with them. Sababu iliyemfanya Paulo kuencourage kanisa ya Galatia ni kwa sababu kuna makao. I'm tired living here. Stima imekatwa, maji hakuna, joto ndio hii. Ay!
Ndio hii every time, oh cancer, every time, I mean high blood pressure, nimetembea na tablet ni nini na biscuit, what is this? Na sweets kwa mfuko. I'm too tired. I want a place where I walk on the streets of gold. Sitaki nikilala nikifikiria sasa kesho takula nini, mtapataje do? Na bado hiyo hiyo do natafuta ndiye ametengeneza streets. That is where he is now. A sweet home. Mom, your sweetheart is in a sweet home. Children of the bishop, your dad is in a sweet home. Eldoret Baptist Church, your bishop is in a sweet home. Langas community, the bishop you knew, who was assisting even on the community levels, is in a sweet home. Hey, colleagues, our colleague is in a sweet home. Wapendwa, he has graduated. He has graduated. I could be having a question in my mind. If only ningekuwa na swali moyoni mwangu, kama angetenda kazi ile Mungu alimruhusu kutenda, ndio ningesema ameenda mbinguni akose thawabu, taji. Lakini tumeona shuhuda all over kazi ile ambayo ametenda, na alimalizia kazi. Hello? Alimalizia hiyo kazi. That is the last way was what he was called to do is what he did as the last day of his life. Zakaria, nimesikia wapendwa tukisema maneno kidogo. What will happen that now he has left? This is basically for you and the whole team he worked with. Kitabu ya Joshua mlango wake wa kwanza unaniambia, and after the death of Moses, baada ya kifo ya Musa. Hello? Zakaria, Mungu ananena na wewe sasa. Kanisa la Langas, I mean Eldoret Baptist Church, makanisa yote ile bishop alianzisha, Mungu ananena na nyinyi. Anasema hivi katika Yoshua mlango wa kwanza mstari wake wa kwanza. Kumbuka the first of Joshua, na Mungu anaanza na mlango wa kwanza akisema juu ya kifo.
Amen.
Just think about it. Anasema na anaambia Joshua, Joshua, sasa mtumishi wangu Musa amekufa. So I was expecting the next step. Sasa wewe Joshua, kazi hii itakuwa ngumu. Nataka kuondoa hiyo ile Reverend Sakalaya alisema viatu ni mzito hiyo. Hiyo viatu utavaa complete
Amen.
and with ease, because that's what my Bible tells me. Musa ndio huyu amekufa, Joshua ndio huyu ni mgeni kwa kazi, na Mungu anaambia Joshua nini? Jinsi vile nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, hivyo ndivyo nitakuwa na wewe. Haleluya! The same way God was with your dad, He's going to be with you more and more. It's no way, it's not unless God. Kama yeye alisimama na Yoshua, itakosaje kusimama na Reverend Zacharias?
Amen.
He is yesterday, today and forever. Alisema nini hapo? Pengine ni hayo umeweka.
Biblia inasema hivi, Joshua 1 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ikawa baada ya kufa kwake mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Sikiza, Musa mtumishi wangu amefanya nini? Hivyo tunaona watumishi wazito wa Mungu. Musa aliongoza wana wa Israeli miaka ngapi? Walimsumbua namna gani? Ni jinsi vile tulivyosumbua askofu. Si akitufundisha Bible school, wengine tulikuwa ni vile tulikuwa. Si akianza makanisa, wengine unasema sasa leo hajakuja. Sio yeye anahubiri, si ni wewe? Hivyo ndivyo Musa alisumbuliwa. Na baada ya hii kusumbuliwa kwote, Musa amekufa. Now somebody is coming in. There is no vacuum. Hakuna empty space. Na mimi nataka kushukuru Mungu kwa huyu mtumishi. Mungu alimwandaa. Eldoret Baptist Church. Mungu aliandaa mtumishi na akajua muda wake umetimia. Ndiye akaandaa mpaka ordination na kila kitu, akaenda over the church, akasema now mimi am a consultant. When you get it hard, come back to me. Aliandaa kanisa kwa Joshua. Alisemaje hapa?
Anasema hivi, haya basi ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na watu wote, mkaende hata nchi itakapo niwapiao wana wa Israeli, hata nchi niwapiao wana wa Israeli.
Nataka ufike vile anamwambia vile nilivyokuwa. Nisomee kule 5 kwanza hivi.
5. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Haleluya. Hapatakuwa kizuizi kitakayesimama na hii ministry. Hiyo ndiyo hali ya Mungu. Hakuna kizuizi. Na Mungu anasema atakuwa pamoja na yeye. May God stand with this ministry. It has caused a lot of sleepless nights. It has caused a lot of headaches. Zamani nilikuwa nafikiria kazi ya kuhubiri ni kukula chicken. I mean, I was raised up in a Seventh Day Adventist kind of home. Wahubiri wanatunzwa na kuku, sijui Baptist tuliwacha hiyo zamani. Wanatunzwa na kuku na maziwa na vitu kama hiyo. So mimi nilijua kazi ya mhubiri ni kula kakuku namna hiyo. Little did I know it is a more headache than a head of state. Ndio sababu hapa Mungu anasema, anaambia Musa, amina, anaambia Joshua, hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Je, hatukukuwa na bahari ya Shamu? Ai. Kulikuwa na bahari ya Shamu. Mungu alikata ikawa mara mbili. Wana wa Israeli wakatembea kama nchi kavu. Maadui hawakuwa wanawafuata. Mungu aliondoa kila kitu. Hivyo ndivyo Mungu atatenda na hii huduma. Si Bwana atubariki. Na kama wewe yuko hapa bila Yesu, mambo hayo yote yamesema hayana maana kwako. Yataweza kuwa na maana tu ikiwa utamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na nafasi uliyo nayo ni leo. The time is today. I never know the next second. I may not even finish preaching. I may go to heaven. Na si ajabu. It's a sweet home. Hello. Kwa nini uso zimeanza kubadilika? Ati tena nimeona Faith Baptist Church wakianza kuangalia chini. I mean, it's a sweet home. Leo hii chochote chaweza kutokea. Niliona my daughter akiuza mwingine, ni karibu amwambie, can we tell dad not to sell?
He can go to heaven now. You see? Chochote chaweza kutokea, kikitokea kwako, where are you going to spend your eternity? Maisha yako ni wapi umilele wake? Kwa sababu ya ulimwengu itaisha. Tusimame. Mbele nina endelea, nina kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, ninaomba nifikishwe, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue kwa imani yako nisimame Yesu, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya ile mawingu. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu. Ninaomba nifikishwe, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue kwa imani yako nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Kila jicho liwe limefungwa, tunaenda kupata maombi kutoka kwa Reverend Arute, na ikiwa wewe yuko hapa bila Yesu, the day is today. Wakati ni sasa. Waweza weka mkono wako juu na maisha yako yanabadilishwa.